Tumia fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendelea kuniamini kuiongoza wizara hii muhimu ambayo ni chachu ya maendeleo ya sekta nyingine katika kukuza uchumi wa nchi. Ndugu mwenyekiti, moja ya taasisi niliyokabidhiwa kuiongoza na kuisimamia ni pamoja na kampuni ya ndege ya ATCL. Usimamizi wa kampuni hii unapaswa kuwa wa karibu zaidi, kwani serikali imewekeza sana na kwa kipindi kifupi. Katika kipindi kisichozidi miaka 4, serikali imenunua ndege mpya 7 na kuzikabidhi kwa ATCL. Ndege hizo zinajumuisha ndege aina ya Bombardier Q400 3, Airbus A220-300 2 na Boeing B787-8 2. Aidha, serikali imeingia mikataba mingine ya kununua ndege zingine 4 mpya. Kati ya ndege hizo mbili ni aina ya Bombardier Q400 ambapo moja itawasili wakati wowote kuanzia sasa kwa mwaka huu wa 2019, na ya pili itawasili mwezi Juni mwaka 2020, na ndege zingine mbili ni aina ya Airbus kama hizi tulizonazo ambazo nazo tunatarajia ziwasili katikati ya mwaka ya Juni na Julai 2021. Uwekezaji huu ni mkubwa sana, na mimi nipongeze tu mkurugenzi wa ATCL, nipongeze bodi kwa sababu imebakia kuwepo, kuna kitu nilichokitambua, lakini na management. Jamani, miaka 4 ni muda mfupi. Kazi ya kuendesha ndege sio kazi rahisi. Kwanza kuplani kununua, kuplani ruti, na tumekwenda vizuri. Changamoto ni jambo la kawaida. Tulikuwa tuna miaka tuna kandege kamoja tu, lakini kwa muda mfupi imeingia management ambayo unaweza kusema ni mpya, lakini ndugu zangu kikweli tumeenda vizuri. Tumeenda vizuri, tena vizuri sana. Huwa na bipu bipu kwa kina ndugu zangu akina Soloka hao ikitokea shida, na mimi nina weledi sasa kwenye ndege. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja nikasema Rolls Royce ni engine, kwa sababu hii Boeing tangu ingie haijakuwa na crisis ya aina yoyote. Ni mwanzoni tu mapema ndo tulisahau kununua matairi ya spare basi, lakini hatujawahi kupata. Bombardier nayo ni roho ya paka, inakwenda vizuri. Huo ndo ukweli kwa sababu ukweli lazima tuzungumze. Inawezekana inakwenda vizuri kwa sababu na nyinyi management ni nzuri, mko makini katika kuhakikisha kwamba mnafanya matengenezo kwa wakati. Tumekuwa na changamoto kwenye manunuzi, lakini napo tunajitahidi vizuri kabisa, tunakwenda vizuri. Changamoto lazima ziwepo, lakini kwa ujumla hata utatuzi wa zile changamoto na ufurahia, na tunawasiliana. Na msiniogope mimi napokupigia simu. Na, nataka tuende, sio kitu kingine. Ndugu mwenyekiti, uwekezaji huo pamoja na mwingine ambao sikutaja unatokana na pesa za walipa kodi. Hivyo uwekezaji huo ni muhimu, ulindwe kwa nguvu zote. Bodi hii ya wakurugenzi ninayoizindua leo ndiyo chombo ninachokitegemea kunisaidia katika kusimamia rasilimali hizo za Watanzania. Nao furaha kutambua kuwa takriban wajumbe wote waliokuwa kwenye bodi ya wakurugenzi iliyomaliza muda wake Wameteuliwa tena katika bodi hii mpya isipokuwa mjumbe mmoja. Ni kwa sababu gani? Tayari kuna kitu mnakifahamu. Tayari kuna kitu ni mtu mmoja tu tutamfundisha kidogo kidogo, lakini na yeye kwa sababu nimefanya naye kazi namfahamu, kwa sababu tunazo changamoto nyingi za kisheria, ni kutokana na yale mlioyakuta, sio mlioyatengeneza wenyewe. Kwa hiyo atatusaidia kwenye upande wa kisheria. Ni wazi kuwa utendaji wenu umeonekana na ndio maana mmepewa nafasi tena ya kusimamia shughuli za uendeshaji wa kampuni hii ya serikali. Hivyo nakupongeza wewe mwenyekiti pamoja na wajumbe kwa kuteuliwa kwenu. Hongereni sana. Uteuzi wenu ni ishara tosha ya uwezo wenu na imani ya serikali ya awamu ya tano kwenu. Ni imani yangu kuwa mtatekeleza majukumu yenu kwa ufanisi mkubwa, mkitumia uzoefu wenu na uwezo mlionao katika kuendelea kuboresha utoaji wa huduma za usafiri wa anga na hivyo kuimarisha mchango wa sekta hii ya usafiri wa anga katika kujenga uchumi wa viwanda na maendeleo endelevu. Ndugu mwenyekiti, ninatambua kuwa ATCL inao mpango mkakati ambao kwa sasa inaendelea kuutekeleza. Ni matumaini yangu kuwa mtaendelea kusimamia utekelezaji wake. Aidha, pale itakapolazimu kuboresha ili uendane na mazingira ya sasa ya soko la ushindani, msisite kufanya hivyo. Ndugu mwenyekiti na wajumbe, wakati tunaposimamia uendeshaji wa kampuni, ni vyema tukumbuke kwamba baadhi ya nchi zenye mashirika makubwa ya ndege na zile zisizokuwa na mashirika ya ndege barani Afrika zimekuwa zikisisitiza utekelezaji wa maamuzi ya Yamoussoukro decision. Maamuzi hayo pamoja na mambo mengine yanasisitiza uwepo soko huru la anga, yakiwemo matumizi ya haki ya tano ya njia, Fifth Freedom of Traffic Right. Kwa maelezo kuwa uwepo wa soko huru la anga utaimarisha ubora wa huduma za usafiri, utaimarisha usalama wa usafiri wa anga na utapunguza kupanda kwa nauli za ndege. Hiyo ndio hoja yao. Kwa sasa nchi yetu haijaruhusu matumizi ya haki ya tano ya njia ili kulinda kampuni yetu ya ndege ambayo bado ni changa. Hatua hii imelenga kutoa fursa kwa kampuni yetu ya ndege kukua na kujipanga kuhimili nguvu ya ushindani. Ni jukumu lenu kama bodi kuweka mikakati ya kuwezesha shirika kukua ili hata hapo baadaye nchi itakapoamua kuruhusu matumizi ya haki ya tano ya njia, ATCL iweze kuhimili ushindani. Sio upande wa ndege tu, hata upande wa usafiri wa magari. Iko sheria inasema third party rule. Tulikuwa na mkutano juzi Zambia, tumeukataa. Third party rule kwa upande wa usafirishaji.